Guys, history ya Joyce Onyango mwenye alijisalimisha kwa polisi after kusemekana kuwa alipoison mtoto wa boss wake msichana wa miaka 4 imechukua hata nyingine. Cause watu wangu hata ni ngumu kutetea sasa huyu like house help Joyce Onyango. Cause ukisema hivi watu wanakuuliza hivi. Ukisema hivi pia watu wanataka kujua na hapa. Hmm? So Joyce Onyango kuna makosa tu alifanya. She made a very big mistake ya kufanya nini? Ya kuacha ule mtoto na kuenda. Uende ukapata huyu Joyce Onyango ako innocent, akufanyia mtoto kitu, but mtoto labda kwenye aliwachwa akaenda akapatana na kitu akarokota kitu ambayo maybe ilikuwa na sumu akakula. Yeah, so akachukua kitu akakula, ama labda akapewa na mtu mwingine. So unajua watoto, mtoto ni mtoto, like mtoto ni mtoto, na watoto wanapenda tamu. Mtoto akishasikia tamu atakosa kuchukua. Mtoto wa miaka 4 ajui kudifferentiate between mtu mbaya na mtu mzuri. Hmm? And inabidi watu waanze kukuacha watoto wao wakiwa, sisemi ati alipewa kitu ama alifanya ni, but watu pia vitu zingine zikihappen watu you should learn from them. Kukuacha watoto wetu wakiwa wadogo, tunawaambia stranger upaswi kuchukua kitu yake. Ukipewa kitu na mtu uje uniulize kama unaweza kula, vitu kama hizo. So ile kitu ninawaambia like inaweza funga huyu house help Joyce ni vile aliwacha ule mtoto, ni vile alimuacha. Angeongoja mamake afike, aache mtoto aende, ama hata kabla hata mamake aende atoke mbele yao, mamake ajuange mtoto amewachwa. Lakini ile makosa hata ukipata maybe labda unaweza pata kwa innocence alifanyia kitu, lakini juu alienda hakuna mtu anajua ni nani alifanya. Na ujue mtoto akienda afanyiwe postmortem ikuwe confirmed, because niliwaambia that of course kama sumu ilikuwa kwa food yenye mtoto aliconsume akiwa nyumbani itaonekana kwa hiyo chakula. Kama iko kwa zile snacks mamake alileta itaonekana. Na sidhani kama mamake anaweza enda to that extent ya kwenda kuripoti akijuanga ati ni yeye alifanyia mtoto vile. Sioni. Sioni. So ni either huyu Joyce na kwenye mtoto aliwachwa ama maybe akachukua vitu na huko. Hiyo tu hapo huwezi jua. Lakini sasa yeye ndo alijiweka kwa mafuta, yeye ndo alijikaanga mwenyewe kwa kuwacha mtoto wa wenyewe. Tena neighbor, hata hujui ule neighbor anasikilianga aje ule mama mtoto, ama maybe washakwaruzana kidogo, ama wivu pia. Wanawake na wivu ni hivi. Na siku hizi mtu akitaka kukuumiza vizuri anapitianga kwa watoto wako. Juu anajua akiumiza mmoja wa watoto wako, that is your blood, lazima tu wewe mwenyewe utaumia. So ukijaribu kutetea Joyce, watu wanakuuliza ulikuwepo? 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 Ukitetea Joyce wengine wanasema ni kwa nini after mama amerudi nyumbani akampea snacks ndio anaanza ku behave hivyo alikuwa na behave. Maybe that was hiyo ndio time ilifika, and then sasa ile sumu sasa ikaanza kufanya kazi vizuri, you never know. But the main suspect sasa ni Joyce Onyango. Juu yeye ndo alikuwa ameachwa na mtoto. Upaswi kuachwa na mtoto and then unamwacha. So mtoto, hata mtoto apate mabaya ukiwa na yeye nyumbani, wewe ndio unakuanga suspect number one. So hiyo ndio kitu ilimweka tu kwa shida. Only that. Fatol angekuwa mtu at least, acha niseme anafikiria, angefanya ile kitu alifanya. What if hata angeacha huyu mtoto na aibiwe? Aibiwe tu apotee. Si angeambiwa pia ni yeye aliiba ama akauza. Eh? The same same way watu wanasema ni yeye. Wengine nimeona wamejitokeza wanamtetea, wanasema tunajua hao mabosses ukishakosana na wao wanakuwekelea, lakini hapo kwa kuwekelewa napo ni ngumu. Mtoto angekuwa live tungesema angekuwekelewa, lakini hapa maisha imepotea.
So usisema ati aliekelewa. Huwezi uwekelewa na mtoto amekufa. Uwekelee mtu. Uwe mtoto wako ndio uwekelee mtu. It's impossible. So story ni story yenye yani iko na lot nina na sijui ni kwa nini Geoffrey Mosiria by the way aliwachana na hii story. Sijui ni kwa nini, ama maybe kuna kitu tu. Ama upate pia, wacha tu nisiseme ati mtoto alikuwa mgonjwa kama aliachwa akicheza. We, sitaki kuongeza mambo zangu. Cause inasemekana mtoto alikuwa okay, she was healthy, akicheza cheza, so siwezi sema ati labda ati huyu boss aliekelea Joyce ati mtoto labda alikuwa mgonjwa na vile alizidiwa na ugonjwa akakufa akanamwekelea. Sitaki kusema hivyo. Kama aliachwa akicheza ni sawa, na pia ule neighbor anapaswa pia aitwe. Pia ni nini? Naitangwa nini? Wanaitangwa nini hao watu? Anapaswa pia kuwa pale. Kwa pia kuna maswali anapaswa ajibu. Kama mtoto ule mtoto akiwachwa pale alikuwa sawa, ama aliwachwa pale pia akiwa mgonjwa. Sasa wakishaanza hapo watajua what next. Lakini bado postmortem itasema kila kitu. Itaonyesha na sumu ilikuwa wapi. Sasa uzuri wa postmortem, kitu uzuri ni hiyo sasa. Kama sumu ilikuwa kwa food itaonekana. Itaonekana. Yes. So ukijaribu kutetea Joyce unajipata tu maswali zinakuja mingi mingi sana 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 sana. Watu wamejaribu kumtetea lakini imeshindikana. Ama nyinyi mnaonaje? Ama ni mimi peke yangu tu naona hivyo? Ni mimi tu naona hivyo? Ukiwa na rafiki yako pale, ama maybe labda siku moja ujipate kwa hiyo kazi unafanya house help, usiwahi tesa mtoto wa boss. Hata boss akikufanyia nini, never ever. Usiwahi pitisha your pains. Like mauchungu zako zenye sijui boss amekufanyia hivi hivi, ukuje kuzitolea kwa mtoto. Hapana. Mtoto ni innocent bwana. Mtoto ni innocent, hajui kitu. Mama akikukosea ni either uende ama mpambane na yeye. Lakini mambo ya kuhurt mtoto eti juu mamake ama babake amekufanyia, hiyo kitu ni mbaya sana, mbaya sana. Na kitu pia inashangaza watu, huyu mama ni mama wa watoto watano, so watu wako like, ai, inawezaje happen mtu mwenye amezaa watoto watano, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, watano, afanyia mtoto wa mtu hivi, na anajua the pain yenye wanawake wanapitia. You never know. Watu huku nje wamejawa na unyama sana. Huwezi jua. Siku hizi unyama imetoka kwa wanyama imeingia watu. You never know. You never know. Na pia watu pia wamejiingiza kwa vikundi za macult. Wanatoa watu kafara watoto wa wenyewe vile wanataka. Juzi the other day mlisikia msichana wa 23 years akaconfess vile aliuanga mtoto kwa kanisa akamnyonga, na akasema ni spirits zilikuwa zinamwambia anyonge. Yeye alijipata tu ameua. So huku mambo ni mingi, you can never tell ni nini kilifanyika, ule mtoto alifanyiwa nini, ilikuwa sumu na ni house help alimmaliza ama yeye aliokota vitu ziko na sumu na huko kando. So wacha tungoje postmortem itasema ukweli. So what do you think, watu wangu? What do you think? Subscribe, like the video, subscribe, like, share and comment. Patane kwa the next video. Yeah, road to 10K subscribers. I love you guys. Bye bye.